Helen, mambo vipi? Habari za nyumbani? Na Prita anaendeleaje?
Tylon, unajua sipendi maswali ya kunizihaka, umenielewa? Unajua kabisa mtoto wangu ametoweka nyumbani. Sasa unaniuliza anaendeleaje, nitampata mpaka nijue anaendeleaje?
Helen, kumbuka kwamba mimi sio mtoto mdogo, umenielewa? Na ninavyokuuliza wewe hujui, na maana kubwa mno.
Stop it. Hivi, kwa nini kila siku unapenda kufuatilia mambo ya nyumbani kwangu? Kwa nini unapenda kuifuatilia familia yangu? Ulishasikia hata siku moja nimefuatilia familia yako? Nimeuliza mambo ya nyumbani kwako? Kwa nini wewe kila siku uchoki tu kuuliza mambo ya nyumbani kwangu kunifuatilia? Mimi sitaki. Halo? Okay, nakuja saizi. Okay. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiona mtu amekaa kimya, usipende kumchimba chimba. Na utakapoendelea kunichimba, basi mimi nitachimbuka. Wewe ulienda mpaka unatupa watu wasiwasi. Watu watutulii kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Nataka uniambie ulikuwa wapi? Umekuwa bubu sasa uongei, si ndio? Mwalimu, alishakwambia alikuwa wapi?
Tangu amefika hapa amekuwa kimya kama unavyomuona hivi. Ndio maana nikaona bora nikuite. Kumbe hata wewe huko unajua kama ameonekana huyo.
Mimi sijui. Sasa hebu ngoja kwanza niende nyumbani, ataniambia tu alipokuwa.
Hapana. Mwache tu aende darasani akakae na wenzie. Akae atulie huko, kishapita muda huyo akili yake atakaa sawa tu. Ataongea kisha kaa sawa.
Hebu niambie ulikuwa wapi? Sasa na leo mpaka utasema ulipokuwa.
Mimi sioni kama ipo sababu ya kuniuliza kwa nini nimempata mtoto halafu sijakwambia, wakati jibu lake unalo wewe mwenyewe. Hivi mnadhani mnachokifanya ni kitu cha kawaida mpaka mtoto kuamua kukimbia nyumbani?
Baba, mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya mimi kulaumiwa kwa haya maamuzi yangu. Hichi nilichokifanya ningeweza kufanya hata kwa mtu yoyote yule. Lakini mimi nimeamua hapa kwa Andrew. Na baba, nyinyi wenyewe mlikaa kikao, mkaniambia mimi sasa hivi niko huru na maamuzi yangu, natakiwa nifanye chochote kile, hata kuwa na mtu. Sasa baba, hapo tatizo ni nini? Na isitoshe Andrew ni mtu mzima na akili zake timamu baba. Kwa nini unataka kuninyima haki mimi ya kuwa baba wa Priti? Na haki ambayo unataka kuninyima mimi baba ni sawa na haki ambayo maisha yamemnyima Edward kuwa baba wa Priti.
Unajua, mimi sihoji uhalali wa maamuzi yako, ingawa si kitu nilichokipokea kwa hisia chanya. Ila kumbuka, kama kweli unataka kumpa haki Priti ya kuishi na mzazi wake, basi pia ana haki ya kuishi akiwa na usalama wa akili yake. Kwa miaka yote mtu aliyoishi naye kama baba yake mdogo, leo ghafla anamuona anaingia chumba kimoja na mama yake. Unadhani hata wewe atakuheshimu kweli?
Hilo mimi nalijua sana baba. Lakini baba, huyu Priti ni mtoto wangu, mimi ni mama yake. Kwa anahitaji afate maamuzi yangu mimi. Mimi nachokuomba baba, wewe naomba nipe haki. Nimchukue Priti nikaishi naye nyumbani. Ile hali iliyokuwa nyumbani ataizoea tu.
Naomba unielewe. Unajua jambo lenu lisingekuwa linasumbua akili yangu kama lingeendelea kuishi ndani ya familia, lakini kwa sasa haliko hivyo.
Unaweza kumweka sawa wewe, lakini watu wengine wanaolijua watalichukuliaje?
Watu wengine? Unamaanisha nini baba? Yaani sijaelewa kauli yako. Tyler, hebu naomba uniambie, Pretty amekwambia nini ulivyokutana naye pale barabarani?
Ah, kumbe uliambiwa kwamba mimi usitaka niingilie maisha yako ndio nimempata mwanao, si ndio?
Hebu sikia nikwambie. Naomba tu uniambie ulivyokutana naye amekwambia nini, sababu gani amemfanya aondoke nyumbani?
Ah, Helen. Kwa kifupi, nimejua kwa nini hukutaka kututambulisha mpenzi wako wa sasa.
Sasa sikiliza. Wewe peke yako ndio unayejua. Nikisikia hizi habari zimezagaa kokote au umemwambia mtu yoyote, nitaanzisha vita na wewe.
Ndio. Habari gani sasa? Safi. Naona umechelewa kidogo.
Ah, majukumu ndugu yangu.
Paka wanafunzi wote humu darasani wameondoka bwana. Ah, nenda na babu eh?
Vipi?
Shikamoo mzee.
Marhaba. Shikamoo.
Pretty.
Marhaba.
Tena nyumbani.
Tafadhali naomba unielewe. Pretty nitaendelea kubaki naye kwa sasa.
Baba, kwa nini unanyima haki yangu ya msingi? Huyu Pretty ni mtoto wangu, nahitaji kuishi na mwanangu, nahitaji kumlea mtoto wangu baba, kwa nini unanikataza?
Ah, sawa, lakini hakuna la kupinga kwamba mtoto si wa kwako. Ila kwa sasa nitaendelea kubaki naye mpaka mambo yawe sawa. Wewe, nahitaji kuongea na nyinyi.
Elena, hongera sana. Vipimo vyetu vinaonyesha kwamba una ujauzito wa mwezi mmoja sasa.
Kweli?
Ni kweli kabisa. Na inaonyesha kwamba mwili wako ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya kupokea na kukuza ujauzito huu.
Andrew, na ujauzito?
Vipi, mbona shemeji yako anaonekana kwamba kama vile hajazifurahia hizi taarifa?
Unajua tu labda yeye mwenyewe anajisikia tu vibaya, lakini hebu ngoja kwanza niende nje nikaongee naye.
Alafu nilikuwa nadhani kwamba mume wako kama vile ame.
Dokta samahani. Naomba tuongelee habari zilizopo. Hizo habari za mume wangu naomba uachane nazo. Tuongee kwanza hiki kilichopo. Hebu ngoja kwanza niende nikaongee na shemeji.
Okay, subiri kwanza. Unatakiwa kuhudhuria kliniki baada ya wiki 2 zijazo kwa ajili ya kufanyia uchunguzi ili ujifungue ukiwa salama kabisa.
Asante dokta, nitahudhuria. Vipi, mbona umekuwa hivyo? Kuna kitu umewaza?
Mimi sikutaka sasa hivi kuingia katika majukumu.
Ina maana unahitaji mtoto kwa sasa?
Hata kama nilikuwa nahitaji mtoto, lakini sio kwa kipindi hiki. Lini nimetoka kuanza kazi? Alafu naanza kuingia.
Hebu Andrew usiongee hivyo. Yaani nisikie kabisa unaongea hivyo. Ambacho kinakushinda ni kitu gani? Kama pesa za kumlea mtoto zipo, pesa za matumizi zipo. Sasa wewe unachowaza ni kitu gani? Hutakiwi kuwaza sasa hivi, unachotakiwa sasa hivi ni tukae tufurahie maisha yetu. Sawa?
Sasa na vipi kuhusu Pretty? Akisikia kuhusu hizi habari za wewe mjamzito, huoni ndo tunampoteza kabisa mtoto?
Sikiza nikwambie kitu Andrew. Hayo mambo ya Pretty niachie mimi. Pretty ni mtoto mdogo sana. Mimi ni mama yake. Umenielewa? Kwa hiyo wewe kuhusu Pretty achana naye kabisa. Na mtu yote. Yaani wewe sasa hivi usiongee chochote, usisikize chochote. Kaa kimya, relax. Yaani kila kitu niachie mimi, nitajua nini cha kufanya. Na isitoshe yule Pretty ni sasa hivi tu, lakini kishajifungua, mbona atarudisha upendo kwangu? Atarudisha upendo kwangu, atarudisha upendo kwako. Wala usijali. Tuondoke basi. Hii hali imetokea tu.
Kwa hiyo sipaswi kulaumiwa mimi wala kulaumiwa Andrew. Na jambo hili baba nimeamua mimi kwa akili zangu timamu, sijashawishiwa na mtu yoyote yule. Na nimefanya hivi ni kwa sababu
Kwa sababu gani? Naweza kuuliza?
ya unajua baba, we ni mtu mzima. Unajua kabisa mwanamke akifiwa na mume, kila mwanaume anataka kuwa naye, na kila anayekuja huwezi kujua nani ana lengo zuri na wewe. Kuna wengine wanakuja tu kwa sababu ya mali na baadaye wanaanza kuleta matatizo. Kwa mimi nikaona kwa kuwa mimi na Andrew tumeshapendana, basi ni bora niwe na Andrew ambapo hata ile mali ya kaka yake Edward itaendelea kuzunguka hapa hapa katika familia ya baba. Na isitoshe huyu Andrew ni babake mdogo na Pretty. Huoni kwamba anaweza akamjali yule mtoto kwa sababu ni damu yake? Yaani mimi kukuhakikishia hili baba, nimetoa hati ya mirathi, nimemuingiza pia na Andrew.
Mama Edward, una lipi la kuongea hapa?
Hakuna jinsi, kwa sababu Helen sasa hivi ashakuwa mjamzito. Na sio hatuna namna ya kuwakataza wasiwe pamoja. Ila ni jambo ni geni sana kwenye familia yetu. Itatubidi tufunge masikio ili tusisikize ya watu ya pembeni.
Basi mimi naona nisiwe na tofauti na mama yenu, ila masharti yangu ni haya. Pretty nitaendelea kuwa naye hapa, nyinyi kaanzeni maisha yenu, na kila mtakachokiamua mtatueleza. Na Andrew, una uhakika uamuzi huu ni wenu wote au unafuata mkumbo tu?
Naam.
Maana siku si nyingi ulinaweza mpango yako fulani.
Kwa hili baba ni maamuzi yetu sote.
Basi sawa, mimi niwatakieni kila la heri katika maisha yenu.
Nashukuru sana baba na mama kwa baraka zenu, na nimefurahi sana kuendelea kuwepo katika familia yenu. Yaani siku ya leo nimefurahi sana. Yaani ingekuwa sio hii hali yangu nilokuwa nayo, ningeomba tutoke tukapate wine tuweze kujipongeza. Maana sio kitu kidogo hiki.
Helen, mbona furaha ziko za aina nyingi sana. Sio lazima kunywa pombe.
Sasa sikia nikwambie. Mimi nilikuwa naona pombe ndio furaha. Lakini kama kuna furaha nyingine, basi twende tukabuni hiyo furaha. Maana mimi ninachohitaji leo ni furaha tu.
Twenzetu.
Samahani, kuna
Hivi wewe, nimefika tu, hata sijapumzika. Dada, hebu niache kwanza nikapumzike. Matatizo yako utaniambia baadaye.
sawa, lakini
Wewe mbona unashindwa kuwa mwelewa rafiki yangu? Amekwambia muache kwanza aende kupumzika. Kama una matatizo yako utazungumza naye baadaye, sawa? Twende bidi.
Mimi ni mume wako. Kwa mbona mnanifanyia hivi lakini Andrew? Kakako mimi nimerudi. Mnanichukuliaje? Kangu, nimerudi mnashindwa kuonyesha ushirikiano na mimi kwa nini lakini? Mimi sio mzimu, mimi niko hai, niko vizuri. Nimerudi, nipokeeni vizuri. Andrew. Rudi nyumbani. Mimi sio mzimu. Ile ni mimi ni mume wako, nimerudi. Nimeishi maisha ya tabu sana huko nilikokuwa. Maisha ya shida. Nimetaabika sana. Nimehangaika. Lakini namshukuru Mungu mimi nimerudi hapa. Niko salama. Kwa bahati nzuri wale watu ambao walituteka siku ile walitupola pesa. Tulikuwa na pesa nyingi sana za biashara zetu, lakini hawakuweza kuniua. Wakaniacha kwa sababu walikuwa ni wageni hapa nchini, ni waasi. Kwa hiyo wakanishikilia mimi, walitumia kama ngao katika matukio yao wakati tukiwa tunaendelea kwenda mpakani. Nilihisi wataniachia, lakini ikashindikana. Wakanishirikisha katika matukio ya mauaji na vitendo vya kinyama kwa raia. Nilifanya matendo mengi sana ambayo hayastahili kumfanyia mwanadamu. Nikiwa nashuhudia matukio ya kinyama kwa kuliwa kwa rafiki zangu, walinichukua kuongozana na mimi.
Nikihisi labda nitaachiwa mbele, lakini sikuweza kuachiwa mpaka pasipoti yangu ilipofikia wakati wa mwisho. Pasipoti yangu imeisha, ndio akanirudisha mpakani, akaniambia sasa rudi. Nimeishi miaka yote kwa shida sana. Nawaomba Heleni, mnipokee kama ilivyokuwa zamani. Andrew, mimi ni kaka yako, nimerudi. Kwa taswira yako ya zamani irudishe, iendelee kuwa hiyo. Mimi bado ni mzima, nimerudi na mnipokee vizuri. Alikuwa na tatizo lolote labda?
Alikuwa anasumbuliwa na malaria.
Okay.
Yaani nakwambiaje, tumerudi tumemkuta yuko humu ndani. Sisi wenyewe tumechanganyikiwa, hatujui nini cha kufanya. Ndio maana nikaona kwanza nikupigie wewe simu. Sawa sawa. Sawa, mna tabu.
Sawa, nashukuru.
Kuna nini mume wangu?
Edward amerudi.
Unasemaje?
Umenisikia? Edward amerudi nyumbani. Yuko hai, mzima wa afya.
Mungu wangu. Edward wangu. Edward.
Nilikuwa na cheki nguo ya kuogea mimi ya kulalia. Hamna ume.
Sidhani kama huku kuna nguo yoyote. Zitakuwa hamna.
Vipi? Mbona tujamaliza maongezi umekimbia tu speed unaelekea toilet, kuna nini?
Nilikuwa nimeenda kuwekea maji ya kuoga mume wangu. Najua umechoka, unatakiwa kukoga.
Umepatia sana. Yaani kikweli sasa hivi nahisi nitakuwa naishi maisha ambayo mwanadamu anatakiwa aishi. Unajua kipindi niko kule naweza kupita wiki hata wiki mbili sijaoga, nikijinusa namna hii nasikia harufu, yaani nasikia kuna harufu kana. Anyway, nikaoge mke wangu. Najua una mengi ya kuongea na mimi. Tutaongea, usijali.
Unafanyaje sasa?
Yaani kwa sasa hivi tunataka tupate kitu cha kufanya hapa haraka haraka, kwa sababu sijajua yule mtu amekuja kwa mtazamo gani, la sivyo kila kitu kimeshaharibika.
Unaposema kila kitu kimeharibika una maana gani? Helen, unajua mimi nakupenda. Siko tayari kuachana na wewe kirahisi rahisi.
Andrew, unajua hata mimi niko hivyo hivyo, na unajua ni kiwango gani mimi ambacho nakupenda wewe, umenielewa? Sasa hivi unatakiwa ufikirie nini unaweza ukakifanya, umenielewa, kwa haraka. Ila mimi sasa hivi niache tu niwe naye.
Unaposema uwe naye ina maana unaenda kulala naye, sio? Unaenda kulala naye?
Andrew, hebu kwa muelewa basi. Hapa tulipo tunapoteza tu muda.
Mimi siwezi kukuelewa kwa hilo. Siwezi kukuelewa Helen.
Sikiza nikwambie, hebu vuta subira, umenielewa?
Helen.
Wewe umevaa nguo zile zile,
Nimefikiria sana, nimegundua siwezi kulala bila kumwona mwanangu Pretty. Pia nilale bila kuona wazazi wangu, kweli haiwezekani. Haiwezekani miaka mingi, mimi miaka mitatu mizima mimi nakuja afu nalala tu bila kuona. Ni kitu cha ajabu sana, siwezi. Nataka nikawaone.
lakini leo umechoka, ungepumzika tu, kesho asubuhi ukaamka ukaenda.
Haiwezekani. Yaani nilale bila kumwona Pretty mwanangu, wazazi. Hapana. Funguo naomba.
Mimi nitakupeleka kwa sababu kwanza wewe ni mgeni. Miaka 3 upo mjini, unafikiri utakumbuka njia? Mimi nitakupeleka.
Sawa, kama hutajali. Kama hutajali, hamna shida.
Baba, mbona umeniamsha na uongee kitu chochote?
Pretty, nilikuwa nataka kujua kama umeshalala au hapana, mjukuu wangu.
Kwa nimeshalala na ukaniambia unataka kuongea na mimi. Sasa mbona uongee kitu?
Nilichokuwa nataka kuambia ni kwamba unakumbuka nilikwambia usimwambie mtu yoyote kuhusu unachokijua kati ya mama yako na baba yako mdogo.
Ndio nakumbuka.
Sasa unaniahidi kwamba hutamwambia mtu mwingine yoyote?
Ndio nakuahidi babu, au una wasiwasi?
Come. Come here. Sina wasiwasi Pretty, ila nataka ujue kwamba hutakiwi kuongea kitu chochote kile na kwa mtu yoyote yule. Sawa? Promise?
Yes, I promise.
Okay.
Masojo. Masotojo. Njoo, njoo, njoo Masotojo. Njoo sikia. Nakwambiaje? Mimi natoka. Hawa jamaa wakirudi tafadhali nipigie simu. Sawa?
Sawa, lakini kuna nini?
We hayakuhusu, nimekwambia nipigie simu wakirudi.
Lakini wataniuliza
Hivi wewe lugha gani ambayo unaielewa wewe? Kihindi, Kichina, Kizungu, Kizalamu labda unaweza kaelewa. Naongea kwa Kiswahili, nisikilize ninavyokuambia. Nimekwambia wakirudi nipigie simu. Mambo mengine hayakuhusu tafadhali. Kafungue geti huko.
mambo hayo.
Juma, etata, nagakyala, nagakyala. Asante Jehova, asante Mungu wa upendo.
Basi basi mama, basi.
Mwanangu, nifikiri nimekupoteza baba, kumbe uko hai mwanangu.
Basi mama, jitahidi. Basi jitahidi, jitahidi, jitahidi mama. Basi basi. Basi mama. Unajua kimsingi saizi hamtakiwi kuwa mnalia kwa sababu mmeniona, basi mwe na nguvu ya kuweza kujistahimili kitu ambacho mnakutana nacho. Niko hai sasa. Mmeshalia sana wakati mnahisi mimi nimefariki. Mama, jitahidi. Mzee, sitaki kumwona mtu analia kabisa. Sitaki kumwona mtu.
Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Tayari tulishashukuru Mungu, ila kwa sasa furaha yetu lazima itakumbusha machungu yetu.
Mwanangu. Pole. Pole. Miss you so much. Love you. Kwa kweli wakati nimeachiwa, wameniacha tu pale mpakani, akanipa ruksa ya kuondoka. Nilihisi faraja, lakini pia niliweka nadhiri kwamba nikifika nyumbani nitakuwa pamoja na familia yangu, nikimaanisha wazazi wangu hapa nyumbani na nyinyi, yani mke wangu na mwanangu. Njoo, njoo, njoo. Naomba leo tutumie kitanda hichi kimoja, sote watatu tulale pamoja, ili mradi tu moyo wangu uishi sasa niko huru. Nimewamisi sana. Asante Mungu. Nataka nimpeleke mtoto shule kwa kuwa ni muda mrefu sana sijatekeleza majukumu yangu kama mzazi. Nitamani niwepo ili niweze kutekeleza majukumu yangu kwa mwanangu, lakini kwa bahati mbaya nilikutana na hali ambayo amenikuta. Ila kwa kuwa nipo, nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia nashukuru kwa sababu Priti ameniambia Andrew ameshika nafasi yangu vizuri sana wakati mimi sipo.
Priti amekwambia nini? Huyu mtoto ni muongo sana. Amekwambia nini?
Priti amemwambia baba yake kuwa baba yake mdogo alikuwa anamsisitiza sana kusoma tangu tulipoamini kuwa umefariki.
Ni kweli, kwa sababu tulikuwa tunashirikiana sana kumsisitiza asome, kwa sababu tulikuwa tunaambia elimu ndo kila kitu katika maisha yake. Priti, twende kupeke shule mami, baba mwache apumzike.
Samahani Helen, mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Kwa nini wakati mimi nakwenda kazini nisimchukue yeye kumpeleka shuleni?
Mimi nataka kwenda na baba.
Naomba nitekeleze jukumu langu. Mzee, nitajitahidi nifanye haraka ili niweze kuletea usafiri. Asante.
Baba, naomba ukimya huu uendelee kuwa hivi hivi. Isitoke siri yoyote hapa katikati mpaka nitakapojua nini nitafanya. Andrew, nahitaji kuongea na wewe.
Ukimya huu ni sawa na kufukia makaa ya moto kwa kutumia majivu. Sio kwamba moto utazimika, ila kila kitu kiko mikononi mwenu.
Priti, wahi darasani kwa sababu muda unakuwa umeisha. Tutawasiliana tena jioni, sawa?
Hivi baba, njiani kote umekuwa mkimya mpaka tumefika hapa na unaniaga bila kuniambia kitu chochote kingine.
Unajua jukumu lako ni kusoma tu mwanangu. Saizi tumia muda mwingi kusoma. Maongezi tutaongea, najua muda mrefu hatujaonana. Tuongee hata jioni.
Hivi wewe ni babangu kweli? Wewe ndiye baba niliyekuwa nakulilia kwa kukosa.
Mimi ndo baba yako. Hauna baba mwingine. Sawa? Muda huu utumie kwa kusoma. Tutaongea vizuri jioni, umeelewa?
Mimi siamini kama wewe ni babangu. Ndio maana mama anaoa na mwanaume mwingine afu wewe hata uulizi.
Priti. Priti. Priti.
Najua unanishangaa kama wenzako wanavyonishangaa huko. Lakini mimi ni mzima, sio mzima. Niko hai, niko vizuri kabisa. Kuna maswali mengi sana ya kuniuliza yaweke pembeni pia. Nachohitaji saa hizi uitisha kikao cha bodi. Natoka, naenda kushughulikia masuala ya kifamilia.
Hapana boss, siwezi kufanya hivyo kwa sasa,
Kwa nini huwezi kufanya?
kwa sababu mkeo Helen kisheria ndio, kwa sababu kisheria mkeo Helen ndio mwenyekiti wa bodi, na tayari mimi ameshaniondoa, ameshanibadilisha, na mkurugenzi sasa ni mdogo wako Andrew. Yeye ndio anayeweza kuitisha hichi kikao kwa maelekezo ya mke wako.
Pendo ndo mkurugenzi.
Hata kama yeye atakuwa amerudi, lakini swala likishakuwa limeamuliwa na mahakama huwa halivunjwi hivi hivi tu. Ni lazima litarudi tena mahakamani na taratibu za kisheria zitafuata baada ya yeye aliyedhaniwa kuwa marehemu kufungua madai upya. Na nielewa vizuri? Na mahakama ikiidhinisha, basi kila kitu kitarejea kwake kama zamani.
Na je, kama hili swala lijafika mahakamani?
Kwa sasa kila kitu kinabaki kama kilivyoamuliwa. Wewe utaendelea kuwa mwenyekiti wa bodi na mmiliki halali wa kampuni hii. Kinachobaki ni huruma yako kwake tu. Lakini hata hivyo, inakupasa ukae naye chini na mzungumze kwa uwazi, kwa sababu mazingira hayako kwa kificho. Na nielewa vizuri? Na ukweli ndio humweka mtu huru. Ha?
He, come on, Edward. Karibu. Kuna mtu kaniambia kwamba kakuona, nikawa siamini. Karibu sana.
Asante sana. Irene ipo ofisini?
Ellen hajafika na sasa hivi sio sana kama zamani. Maana zamani alikuwa anawahi sana ofisini, lakini sasa hivi nahisi labda ni baada ya majukumu ya kazi kuongezeka. Na pia nahisi Ellen anataka kuacha kazi ili aendeleze vyema kampuni hii.
Okay, kama yupo haina shida. Tutawasiliana naye baadaye.
Okay, lakini sio msubiri au mpigie simu.
Sina simu kwa sasa, sina simu kwa sasa. Ila cha msingi hakikisha unamwambia hawai. Kwa sababu namsubiria nyumbani na sitatoka. Sawa?
Okay.
No.
Sorry. Oh.
Mbona umalizi maneno? Yaani mimi naenda narudi, naenda narudi. Jaribu kumaliza maneno basi.
Edward, ila naomba ukifika nyumbani uongee kwanza na mwanao Prince kabla ya kuongea na mkeo.
Niambie na Pretty. Na nini?
Nahisi tu atakuwa amekumisi, unajua hajakuwa na muda mrefu.
Umemaliza?
Hivi wewe ni babangu kweli? Wewe ndiye baba niliyekuwa nakulilia kwa kukosa.
Mimi ndo baba yako, naona baba mwingine. Sawa? Muda huu utumie kwa kusoma. Tutaongea vizuri jioni, umeelewa?
Mimi siamini kama wewe ni babangu. Ndio maana mama anaoa na mwanaume mwingine afu wewe hata uulizi.
Okay, lakini si umsubiri au mpigie simu.
Na sina simu kwa sasa, sina simu kwa sasa. Ila cha msingi hakikisha unamwambia hawai, kwa sababu namsubiria nyumbani na sitatoka. Sawa?
Okay.
No.
Sorry. Oh.
Mbona umalizi maneno? Yaani mimi naenda narudi, naenda narudi. Jaribu kumaliza maneno basi.
Edward, ila naomba ukifika nyumbani uongee kwanza na mwanao Prince kabla ya kuongea na mkeo.
Mwalimu. Samahani, na shida ya kuongea na Prit mara moja tafadhali.
Nasikitika sana. Sasa hivi mkeo amekuja kumchukua mtoto. Amesema anamhamishia shule ya boarding. Na hivi tunavyoongea hivi inawezekana kabisa akawa ameshamsafirisha tayari.
Sasa mwalimu, wewe unawezaje kumruhusu mtoto aondoke bila kuwasiliana na baba yake?
Helen ni mzazi wa Priti. Na tumekuwa katika mawasiliano naye hapa mama mtu hapa karibuni miaka 3 sasa. Mimi nadhani hakuna matatizo yote juu ya kufanya hilo. Kwa sababu hivi siku za karibuni tu hapa Priti alitoroka nyumbani. Nafikiri unaelewa hiyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa amefanya hivyo kwa sababu ya kuwa na wasiwasi naye.
Anyway, tuachane nayo. Unafahamu alipoelekea labda? Yaani shule
Ndio. Ndio. Nimemwandikia barua, anahamishiwa, anampeleka Uganda.
Uganda. Sasa mwalimu, Uganda kote huko mbali.
Hutakiwi kusikitika sana. Muda bado upo sana wa kutosha. Wewe nenda hapa, fika nyumbani, ongea na mkeo, ujue sababu ya yeye kufanya hivyo ni kitu gani. Basi, that is solution.
Yaani mwalimu, Uganda mbali kote na anyway, kazi njema.
Haya.
Kile kitu ambacho umeniambia nikamuulize Priti unakijua?
Edward, umerudi? Karibu.
Nauliza kile kitu ambacho umeniambia nikamuulize Priti unakijua?
Edward, punguza munkali kwanza, eh?
Unajua sitaki kupoteza muda. Nijibu unakijua au la?
Yeah, najua. Ila naomba please Edward, nikikwambia hichi kitu naomba iwe siri yako wewe na Mungu wako. Usimwambie mtu yoyote, right?
Niambie.
Bwana Edward, siamini kama ni wewe ndugu yangu.
Ndio mimi.
Habari za siku Bwana Edward?
Siku nzuri sana Dr. Lingo. Namshukuru Mungu maisha yanaendelea bana. Upo?
Bwana nipo ndugu yangu. Bwana Edward, kuna uvumi mbaya sana ambao ulikuwa umeenea siku za nyuma. Lakini siku moja nilikuja nikapata uhakika kuna mtu ambaye aliniambia kwamba alikuwa na mpakani. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja kwamba uko hai. Na nilipata uhakika zaidi wakati mke wako alipokuja kupima ujauzito. Kwa hiyo nikajua kwamba upo na sikuwa na haja tena ya kumuuliza.
Ujauzito?
Yeah. Mke wako alikuja kupima ujauzito na alisindikizwa na mdogo wako Andrew.
Andrew alimsindikiza.
Yes, of course.
Na Helen ana mimba, si ndio?
Yes.
Helen! Helen! Sasa ni uamuzi gani?
Baba, imenibidi nifanye hivi kwa sababu ya kuokoa maisha yote wawili.
Habari. Bwana Edward, tuongee.
Bwana Edward, tunaweza kuweka chini ya ulinzi kwa ajili ya usalama wako na wote waliopo humu ndani. Shuka chini.
Mnanikaje mimi chini uliza kati kosa amenifanya mke wangu? Yaani kosa fanya mke wangu ananisaliti mimi, afu nyinyi mnaniweka chini, baba unatazama tu mwanaume nakamatwa napelekwa, unaniangalia tu kabisa yani.
Edward, hakuna anayekukamata kwa kosa lolote lile, ila mkeo amshindwa namna kukueleza ukweli wake kama hauko chini ya ulinzi wa polisi.
Baba, mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mjinga. Mimi natambua mimi mtu mzima sasa hivi. Mtu akizungumza jema najua ili jema, hajasema baya najua. Vitu vinazungumzika. Kwa nini tusizungumze mambo ya
Edward, hakuna anayetaka uwe katika wakati mgumu. Kilichopo hapa ni kwamba inatakiwa ukae usikilize ni kitu gani kilichotokea ili ukiwa katika hali ya usalama zaidi.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi? Hivi mnanionaje? Mnaniona mimi ni pungwani, chizi, mwenda wazimu mimi? Mimi sio bogus. Mimi na akili zangu timamu. Hivi mke wangu amechukua paka mtoto wangu mimi. Katoa hapa kapeleka Uganda. Asipate mawasiliano na baba yake. Nyinyi leo mnakuja mnanikamata mimi mnanipeleka. Simkamata huyu.
Edward, sikufanya hivyo kwa nia mbaya. Nimefanya hivyo kwa sababu ya kumtoa mtoto katika matatizo yetu. Sipendi kumchanganya mtoto katika migogoro yetu.
Mnaona?
Si mnaona sasa kwamba yeye ndio anazidisha kabisa baba, yeye ndio mwenye makosa. Lakini mnanikamateni yeye, mumpeleke huko. Baba, kwa sababu ni mimba ya mtoto wenu kipenzi, basi mnamuona tu mnaona tu vizuri mimi ninapopelekwa pelekwa. Sasa ngoja samahani kidogo afande.
Twende.
Mimi nitakwenda wala sina tatizo, naomba kidogo. Helen, hii nyumba ni kwa pesa yangu mimi. Nimetafuta mwenyewe kwa pesa yangu mimi. Hata muonekano wako watu wanakuona ni mwanamke unayejiheshimu, unaonekana mwanamke mbele za watu, ni kwa sababu yangu mimi, Helen. Nimehangaika na wewe unajua. Na huyo mwanaume anakupa kiburi. Kampa nafasi kubwa katika kampuni yangu mimi ambaye hajui nimeiasisi vipi. Unampa madaraka makubwa. Nimemsomesha kwa pesa yangu mimi Helen. Nimesomesha kwa pesa yangu mimi Helen. Nilikuwa tumaini kubwa sana kwamba sasa hivi nimeachiwa mpaka nirudi kwenye nyumbani kwangu. Nikamwone mwanangu, nikamwone mtoto, nione na wazazi wangu pia. Lakini tumaini langu limekuwa bure. Hamna kitu, mke wangu unanifanya hivi vitu vya ajabu namna hii. It was a long hope. Tumaini langu limekwenda bure. Lakini nakuapia huko nakokwenda afande nipelekeni, lakini naomba msiniruhusu nitoke. Msiniruhusu nitoke, Helen, nisitoke. Nisitoke.
Twende. Mpita.
Wewe twende, tembea.
Ellen, tayari mumeo amekushakaa wiki nzima ndani. Ingawa ulimfungulia mashtaka ya kukutishia maisha, lakini bado hakuna ushahidi wa kumfikisha mahakamani. Sasa unasemaje? Maana nimelileta hapa ili kuliongea kifamilia zaidi.
Ushahidi gani ambao mlikuwa mnautaka? Na wakati yeye mwenyewe alinitishia maisha mimi hapa mbele ya maaskari siku zile.
Lakini taarifa zilitangulia kabla hajaongea yale maneno. Sasa haiwezi kuchukuliwa kama ushahidi. Eh? Haya, ongea. Kwa sasa unatakaje?
Ninachotaka mimi aseme yeye mwenyewe. Anataka kiasi cha shingapi cha pesa ili niweze kumpatia, aachane kabisa na mimi, asinifuatilie maisha yangu, afanye maisha yake na mimi nifanye maisha yangu. Yaani asinifatefate kabisa, sitaki.
Okay. Edward, umemsikia mwenzio?
Ya, nimemsikia na nimemuelewa. Ila mimi na ombi moja. Ombi moja tu. Nahitaji kuwa huru na mwanangu.
Okay.
Basi.
Unasemaje Helen?
Hilo halina shida.
Okay. Sasa naona tunaelekea kwenye kupata mwafaka. Naomba nikuulize swali moja Edward. Uko tayari kufuata masharti ya Helen?
Ya, niko tayari kwa sababu yeye mwenyewe amekubali kufuata masharti yangu. Niko tayari na sitaweza kumsumbua. Kama ni hizi mali nizitafuta kwa jasho langu mwenyewe. Nitaendelea kutafuta. Kama Mungu yupo atanisaidia, nitapata, na kikosa basi. Unajua kuna uwezekano kabisa kwamba kuna watu wengine hapa duniani tumekuja kuwatafutia watu wengine maisha, kuwatafutia wao waweze kufanikiwa katika maisha yao, wale la sisi tupate taabu hapa duniani. Kwa hivyo binafsi sitaki kuwakosesha raha hao washindwe kuishi maisha yao kwa furaha. Mimi kwa kuwa niko na uhuru na mwanangu sina taabu. Lakini niwaahidi kitu kimoja, sitawasumbua katika maisha yao yote kama ambavyo tumekubaliana nao. Na wao naomba wasije wakanisumbua kulingana na makubaliano ambayo tumekubaliana hapa. Wakifanya hivyo maana yake watakuwa wameenda kinyume na mimi nitafanya ambavyo nafikiria.
Andrew, nilisikitika sana siku nilipoamini kuwa kaka yako amefariki. Nililia sana na mama yako, na mpaka tulipoikubali hali ile tulipiga moyo konde. Lakini anachokifanya leo kaka yako kitanifanya niwe na kufa kila siku nikiamka mpaka maisha yangu atakapoisha. Hivyo ukishatoka hapa, naomba usihesabu kama una wazazi tena.
Helen, Edward, naomba mtekeleze haya.
Nashukuru bwana kwamba umeitikia wito wangu.
Ndio. Za nini hizi?
Hizi ni barua kutoka kwa wakurugenzi wote pamoja na wakuu wa idara kuonyesha kutokuwa na imani na bodi pamoja na mwenyekiti na mkurugenzi wake mtendaji.
Sijakuelewa. Kumetokea nini kwani?
Labda nikufafanulie vizuri. Unajua mwenyekiti ndio mwenye maamuzi, kutokana na kuwa yeye ndio mwenye hisa nyingi katika kampuni. Lakini endapo itatokea kwamba akapigiwa kura na wanahisa wengine kuonyesha kwamba kutokuwa na imani naye, basi mambo husikilizwa na kuenguliwa kutokana katika nafasi yake. Isitoshe sasa, kuna uthibitisho kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ambaye alidhaniwa kwamba amekufa yuko hai, na tayari bodi imefungua kesi mahakamani kudai uwepo wake, na hivyo kutaka maamuzi ya uteuzi wa bodi mpya kuenguliwa. Kwa maana hiyo sasa, Edward atarudi katika nafasi yake na uteuzi wako naona utakuwa mashakani. Nakutakia kazi njema. Kama utahitaji mtu wa kukagua mafaili yako, basi mimi niko tayari kukusaidia. Karibu sana.
Barua nini hiyo?
Wito mahakamani. Helen, kumbe una kesi. Mimi nilikuwa sijui.
Nina kesi? Yaani mimi nina kesi?
Nadhani najieleza, ila kwa maelezo ya mdomo niliyopewa na yule afisa yanasema kwamba kuanzia sasa hutakiwi kujihusisha na kampuni, na mali zote ulizokuwa unazisimamia kama mlisi wa marehemu ziko chini ya mahakama mpaka pale sheria itakapositisha uamuzi. Na kile kiti ulichokuwa unakalia siku zote pia hutakiwi kuwepo, kwa sababu nacho ni mali ya kampuni, japokuwa idara ni tofauti. Upo
Sasa hebu subiri kwanza. Ni nani ambaye amefungua hii kesi?
Ellen? Ukiniuliza mimi utakuwa tu unakosea. Mimi ni mjumbe tu, si uwawi. Chao.